Shtakhsoma Bab As-Sufuf. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سووا صفوفكم فإن تسوية الصف من تمام الصلاة. عن النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لتسون صفوفكم أو لا يخالفن الله بين وجوهكم. ولمسلم: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسوي صفوفنا حتى كأنما يسوي بها القداح، حتى رأى أن قد أقلنا عنه، ثم خرج يوما فقام حتى كاد أن يكبروا، فرأى رجلا باديا صدره من الصف فقال: عباد الله، لتسون صفوفكم أو ليخالفن الله بين وجوهكم. عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن جدته مليكة دعت رسول الله صلى الله عليه وسلم لطعام صنعته له، فأكل منه ثم قال: قوموا فأصلي لكم. قال أنس: فقمت إلى حصير لنا قد اسود من طول ما لبس، فنضحته بماء، فقام عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم، وصففت أنا واليتيم وراءه والعجوز من ورائنا، فصلى لنا ركعتين ثم انصرف. ولمسلم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى به وبأمه. قال: فأقامني عن يمينه وأقام المرأة خلفنا. اليتيم هو ضميرة جد الحسين بن عبد الله بن ضميرة. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: بت عند خالتي ميمونة، فقام النبي صلى الله عليه وسلم يصلي من الليل، فقمت عن يساره فأخذ برأسي فأقامني عن يمينه.
Babu sufuf, babu ina kodela الصفوف yani safa ya muntu chuwaina sala iyo safa ni katika min khasaisi hadhihi al-umma, ni katika khasa ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani umma sibisuno mbele lino shfanyo lamna iyo hii ni katika khasa ya ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ni katika iyo jamali salah, iyo sala yani sura ziba ni safa iyo matawi hingilowa. Na kadhalika min tamami salah, iyo sala ni sayo timika yani kusalua lamna iyo safa. Hukmu ye nini yo taswiyatu sufuf? Yani baadhi ahli ilm hadini sunna, baadhi ahli ilm hadini sunna, na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah hada ni wajibu, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah وهذا ni wajibu. Iyo taswiyatu sufuf yani huwa bilmanakib kama garabu, na kadhalika والعقعب yani lishpa ilo yamilu tini, yani huwa kalamna hiyo, yani ataqarub, yani kwa mtu kwa karibu na mtu mwingine, ikmalu safa alawwal, yani safa ya kwanza kutimisha kama safa ya pili, na kadhalika aidha ataqarub baina sufuf, safa hiyo ya kwanza na safa ya pili kwa ni karibu su kule kule, na kadhalika kwa karibu ya imamu hiyo yote. Nako baadhi ahli ilm hada yamin safi afdal min al-yasar inda taqarub, chuao ni karka karibu karibu. Isa tena hadithi hii, hadithi Anas bin Malik radiyallahu anhu qala qala Rasulullah, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hadi sawu sufufakum, hadha amr Mtume sallallahu alayhi wasallam kada fanyani au toshisani yani safa zinu, toshisani safa zinu, fa inna taswiyata sufuf, yani kwa kuwa hiyo safa kutosishowa min tamami salah, ni hiyo sala kuwa yo ni kamili itimile, ni fanyowa hiyo safa kutosishowa. Isa tena hadithi ina khuzani faida imo mashru'iyati taswiyati sufuf, hiyo taswiyati sufuf ni mashru'u katika dini yetu. Na khuzani nako faida imo taswiyatu sufuf min tamami salah, hiyo safa kutosishowa Ni karka yani iyo sala kwao ni tamamu o sahiha. Na kwanza nanko hapa dalilu ala husni ta'limi nabii sallallahu alayhi wasallam qarana alhukm bil'illa. Mtume sallallahu alayhi wasallam jisaye hubasho wantu chintu iyo ilmu, yani huwayo shikamanishize hukmu na illa hadi fa inna min taswiyati sufuf min tamami salah, iyo ni illa yani. حديث النعمان بن بشير رضي الله عنهما hadi قال سمعت رسول الله nikasikia Mtume sallallahu alayhi wasallam يقول naye kwa hado latusawwunna sufufakum. Allamu hapa lilqasam, yani nakulapa kwa wallahi, yani maana latusawwunna sufufakum, yani nakulapa Mtume sallallahu alayhi wasallam takhfana ni safa zinu takhtosisha, au la yukhalifunna Allahu baina wujuhikum, au hapa tena hadi la yukhalifanna Allahu mujitu subhanahu wa ta'ala, yani takugadisha ambo takhalifa baina wujuhikum. Hapa tena huwa imma iyo uso nzima ibakubadilowa yani hisiyan, au qalbi zinu takubadilowa, mbilize ba huwa, mbilize ba huwa wani nakubadilowa uso zinu au nakubadilowa yani qalbi zinu juani tunakutosisha safa, yani tunasaha safa zinu matani nakhsalu. Walimuslim كان رسول الله ولكم Mtume صلى الله عليه وسلم دائما كان يدل على الاستمرار، يعني دائما yani yusawi sufufuna, yani walikostoshisha Mtume sallallahu alaihi wasallam safa zitu nasi matasishi nakhsulo sala, hatta kaannama yusawi, hatta kana Mtume sallallahu alaihi wasallam hutosisho biha alqadah, iyo alqadah yani ni iwawo miwawo jisao tosisho panzanoa ka taratibu taratibu kwa jisazo shikamano lamna iyo, yani hatta raa, hatta chiwaye wene Mtume sallallahu alaihi wasallam anna qad aqilna, ايش fahamile kuli chintu stoshishize jisa inakhsuluwa, yani aqilna maana ish fahamile stoshishize maana ni jisio, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam hade isa tena na kwanzani hade thumma kharaja yawman kakuma Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja lazile Mtume sallallahu alaihi wasallam faqama yani hatta kada yukabbir, yani simeme hatta sulile kuwaina kupiga takbiri Mtume sallallahu alaihi wasallam toshishisize safa hata naksula kuwaina kupiga takbiri, yani kuwaina kusalisha wantu. Faraa rajulan mene muntu badiyan sadrahu, hewesio bomo yuko mbele katika safa, hewesio bomo yuko mbele yani katika safa. Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire ibadallah, e watana mujitu latusawwuna sufufakum, takfanya safa zinu jisa inakhsulowa, yani jisa inakhsulowa katika shar'a hiyo, yani matani nakhsalo, au la yukhalifanna Allah, au mujitu subhanahu wa ta'ala takhalifa au takubadila yani baina wujuhikum, katika uso zinu. Isa tena hadithi hii awalan zimo faida nyingi, yani zimo faida nyingi. Awala mashru'iyati as-sufuf, yani mashru'iyati taswiyati as-sufuf fi as-salah, ni mashru'u yani mtu tuwaye nakhsala kuwaye kutosesha hizo safa hiyo ya sala. Na kwanza na hapa dalilu ala wujubi taswiyati as-sufuf, ni wajibu hiyo safa matenda kusalo kutoseshowa. Na kwanza na hapa dalilu anna taswiyata as-sufuf mas'uliyatu al-jami', hiyo safa kutoseshowa ni mas'uli ya wantu wonte au wanakhsalo, imamu na ma'mumu ba wonte wao. Na kwanza na hapa bayanu hirsi nabii sallallahu alayhi wasallam ala taswiyati as-sufuf, yani jisai Mtume sallallahu alayhi wasallam na yani daima hudadalato kuwaye nakhtosisha safa za wantu au wanakhsalu. Na kwanza na hapa as-sunnatu yubashiru al-imam bitaswiyati as-sufuf binafsihi, iyo sunna o imamu usuluwaye kuwaye nakhtoshisha safa za wantu au wanakhsaluka nafsiye kuwaye nakhtosisha jisa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikushfanyo lamna hiyo. Na kwanza na hapa anna taswiyata as-saf yajibu an yakuna tamma, iyo safa matano nakhtosishowa wani wajibu kwayo ni tamamu jisa italagatili nakhsuluwa. Na kwanza na kwa hapa anna al-imam la yukabbir hatta yataakkad min taswiyati as-sufuf, o imamu haisuloi kwaye na kupiga takbiri hatta kuwaye kuhubsusha kuwa safa yani zonte ni sahiha. Kasana da Mtume susula kupiga takbiri mataye menyo o muntu o hewesela zilo ije kama Mtume sallallahu alaihi wasallam takupiga takbiri. Na kwanza na kwa hapa anna taqaddum au ta'akhur mukhillun lisaf, muntu kupita mbele ambapo kuruda chinume huwa yani iyo safa iyo suo tosani lazima kwaye nasotosisha. Na kwanza na kwa hapa Anna aljazaa min jinsi alamal, matawe khalifilo kuwaye matawe nakhsimo mbele ya Mujitu khalifilo ije nayo Mujitu subhanahu wa ta'ala waye badila muntu usowe ambo qalbiye. Na kunzana nanko ampa yanbaghi lilwa'idh fi makani alwa'dh yusawwigu alkalama yujibu alintibah. Omuntu chiwaye na kuwaadisha wantu na kufanya mauidha waye na kuhada kodhi jisa kuwa wantu kuwagita. Mtume sallallahu alaihi wasallam ataenda kuwawadisha hapa, la tusawunna sufufakum au la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum. Hadi hiyo maana ina kugita wantu kwao kasa kodhi hizo sio kodhi za sahali. Yani hadithi Anas ibn Malik hadi anna jaddatahu Mulaika, yani dadaye inaye Mulaika, da'at Rasulullah vile Mtume sallallahu alaihi wasallam bishile marti, yani bishile Mtume sallallahu alaihi wasallam marti li ta'amin, ade kuja sana'athu fanyizo o dadaye, yani mpikile Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja, fa akala minhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam jibile da'wa hiyo vushile jile kuja hiyo yaye vililila kuja. Thumma qala, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam atayemalizo hiyo kuja qumu, simamani, fali usalli alaykum, yani kindo bele dua hiyo sala Mtume sallallahu alaihi wasallam na sala, yani au muntu chuwaye kufanyiza maarufu nawe kumfanyiza maarufu lamna hiyo, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam chuwaye salile numba hiyo, yani ishikila baraka ishikila khairi nyingi, yani sio amri yani sahali. Sasa sio tena hapa tena nakunzana hapa yani kadhalika aidan kama qala Anas hadile faqumtu hadin simememi ila hasirin lana, hadin lisa ijambi yitu hapo iko ijambi yitu qad iswadda min tuli ma lubis, yani iwele nyulusi zaidi, yani jisayo itumikilila zaidi itumikilila shikalantilowa hata iwele ilusi iyo jambi iyo, yani fanadhahtuhu iwele ikavu zaidi iwele ilusi, fanadhahtuhu bima hadin yani obomoe mpashire mai hadiro. Faqama alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, simeme iluke Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani ile ijambi iyo obomoe iwele kana nololo ahani. Wasafaftu ana mi hadire nami ningile safa ana wal yatim walikumana yatima hapo waliko hadi minaye omana ochi simeme chinume cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, wal ajuzu yani odadaye yani ajuz min waraina naye simeme chinume chitu. Fasalla lana rak'atayn, Mtume sallallahu alayhi wasallam chisalishize rakaa mbili, thumma nsaraf, kama kivushile Mtume sallallahu alayhi wasallam matai chisalishizo rakaa mbili. Walimuslimin ade Muslim na anna Rasulullah kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam salla bihi wa bi ummihi, hadi yani Mtume sallallahu alayhi wasallam hadi msalishize wa Anas na ummihi, yani dadaye maana. Fa aqamani an yaminihi, hadi simamishizemi hadi kajiha ya kubli, wa aqama almar'ata khalfana, hadi ajuz yani umuke dadaye simame chinume chitu. Alyatimu qila huwa Dhumaira inai yani yatim inai Dhumaira jaddu Husain ibn Abdullah ibn Dhumaira ndiye waliko yatima. Isa hadithi hii maana inakhuzana hapa ta'dhimu sahaba linabii sallallahu alaihi wasallam, jisao au masahaba hum kuzum Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Anas enzele sele ijambi yani pashe mai. Na khuzana nko hapa tawadhu nabii sallallahu alaihi wasallam kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam jisaina utawadhu'i, yani hata yani wake wachimvila chimbiga marte henda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na khuzana hadithi yanbaghi lilinsani an yujiba ad-da'wa sawa'an kana rajulan aw imra'a, chiwaye muntu vilila bishira marti o muntu vilila bisho marti nawe muke ambo nawe mubliba usulwaye ni wajibu kwa aina kujiba da'wa hiyo. Awalan imtithalu amri nabii sallallahu alaihi wasallam, na kwanza ittiba'u nabii sallallahu alaihi wasallam, ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam fanyizo hiyo, na kukumrasha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ku jabr al-khawatir ad-da'i o muntu kuvililo yani kwa mtu la furaha hiyo nao alqurbu min annas kuwaye omuntu kwa karibu na wantu hiyo nao ni sura. Na kwanza nako hapa mashru'iyat mukafaati sahibu alma'ruf, muntu tuwaye kufanyiza chintu ma'rufu yani kuwaye namfanyiza ma'rufu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hade ni ondoka nsalle nakhunza ayo maana hiyo. Nakhunza hapa tashji' li fi'li al-ma'ruf wa qat'i yani minna, yani kwa daiman wantu kwa kupenda kwa wanafanya maarufu. Na kwanza nako hapa jawazu da'wati al-mar'a rajulun ajnabi idha kana mas'ulan, hujuza muke kwa aina mbiga marti muntu ajnabi chiwaye o muntu o ajnabi ni muntu mas'uli ni kana alimu sheikhi Tambie ambo ni kana masulia ije kumbiga marti isa jisa Anas yani dadaye mbishe marti Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na khonzana nanko apa adabu Anas wa adabu ya Anas jisaye na adabu pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na khonzana namna hiyo. Na khonzana nanko apa mashru'iyat ikram ad-dhayf, ni mashruu muntu kwa namkirima o marti oyo khililo kwawe nampa karama namkirima. Na khonzana nanko apa jawazu salati ala al-hasir, hujuza muntu kwaye na sala ilu ya ijambi, juza kwa muntu sala ilu ya ijambi. Na khonzana apa dalili ala jawazi al-jama'ati fi salati an-nafl ahyanan, hujuza muntu kwaye na sala ya jamaa sunna ahyanan, sio kulli mara, lakini isa apa wasalli sunna awa wasalilo Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Anas pamoja na aje wasalli sunna, lakini wasalli jamaa wasalilo hujuza ahyanan. Na khonzana nanko apa mawqifu al-imam ma'a al-ma'mum an yasarihi, yani chiwaye o ma'mum, yani husimama imam husimama jiha ya chigure usimamo. Na khonzana nanko apa anna al-mar'ata la tasuffu ma'a ar-rijal walau kana min maharim, o muke haijuzi kuwaye na ngila safa pamoja na wabli hata chiwaye o mubli o ni maharamuye, nawe mbuje ambo nawe amiye nawe kaje ambo nawe dadaye haijuzi. Na khonzana nanko apa jawaz musafahati as-sabiy lilbaligh, yani ujuza yani umana chihaba kuingira safa pamoja na muntu balighi jisa isa umana yatima au. Na khonzana nanko apa hirsu sharia ala man'i al-ikhtilat ar-rijal bin-nisa, kakuwa iyo sharia jisao kuhafidho kachiza kudangamana mubli na muke isa o muke simeme chinume chao. Na khonzana nanko apa an-nisa'u mutaakhiratu an ar-rijali shar'an wa qadaran, kakuwa awo wake kwa chinume ya wabli karka shar'a na ukadariba Mujitu subhanahu wa ta'ala yakadrilo. Na khonzana nanko apa jawazu wasfi al-insan bima yadullu li dha'fihi la idha kana la yata'athar, hujuza sifoa maadamu ka udhaifuye chiwayo o maadamu yani hashikowishtana isa ajuz yani ni udhaifu o muke oyo yani dhaifuye. Na khonzana apa sihhati salati al-munfarid khalfa as-saf, muntu chiwaye sala ye peke chinume ya safa sala ye huwayo ni sahiha, sala ni sahiha isa o muke salle safa yani chinume ye peke saliluna sala ni sahiha. Hadithi Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma qala bittu inda khalati Maimuna, hadin leze lele mekarka yani ka khala yani yaya Maimuna, yani Maimuna mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Ibn Abbas ni yaye. Faqama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hadi Mtume sallallahu alaihi wasallam yani simeme matamin lelo apo kawo nyumbani Mtume sallallahu alaihi wasallam simeme yusalli min al-layl, yani salat qiyamul layl simeme Mtume sallallahu alaihi wasallam na sala. Faqumtu an yasarihi, hadi nami nondoshele kwa usinzizini enze tawadile nilile nile simeme ka jiha ya chigure nikana ndiye imamu yani. Faqumtu yasarihi fa akhadha bi ra'si, hadi chitacha Mtume sallallahu alaihi wasallam fa aqamani an yaminihi, mersheze simamishizemi ka jiha ya kubli simamishizo. Isa hadithi hii nakhonzani awalan hirsu Ibn Abbas ala al-ilm, jisaye Ibn Abbas upendo kuwaye na kufahama ilmu na kubarata ilmu mata Mtume simemo na aye simeme yaliko jihaba hapo. Na khonzana nanko hapa jawazu mabiti ar-rajul bi baiti qaribat min al-mar'a, hujuza kuwaye muntu mubli kulaza kulaza kamuke yani muke oyo huwa ni qaraba ni kana yaye, hujuza kuwaye na kulaza kake nyumbani. Na khonzana nanko hapa husnu khuluqi nabii sallallahu alaihi wasallam, na khonzana jisa Mtume sallallahu alaihi wasallam akhlaqi sura na khonzo jisaye dakmatano na wana zihaba. Na khonzana hapa dalilu ala mashru'iyyati salati al-layl, na khonza salatu al-layl kwao ni chintu mashruu. Na khonzana nanko hapa mawqifu ma'mum yaminu al-imam, o muntu ma'mum chwaye na sala pamoja na imamu usuluwaye kusimama jiha ya kubli. Na khonzana nanko hapa yaminu al-imami afdal, iyo mahala ya kubli ya imamu ndio afdali. Na khonzana nanko hapa sihhatu yani masafa salat masafati as-sabiy ma al-baligh, husiha maana chihaba chwaye simeme na sala na muntu balighi. Na khonzana nanko hapa jawazu dukhuli ma al-imam fi athna'i as-salah, hujuza muntu kuwaye na sala pamoja na imamu na imamu chwaye ingile sala tangu awali ingilo hujuza kuwaye na sala naye. Na khonzana nanko hapa la yushtaratu niyatu al-imam inda ibtida'i as-salah, sio sharti muntu kuwaye na kwa imamu mataye anzizo sala kasana da isa Mtume sallallahu alaihi wasallam mataye anzizo sala takanza kuwaye ni imamu kanumeke tu Ibn Abbas ile kachunume tu Fanyize mtume imamu, yani matai ingilo ingileke kwaye na kisala ye peke ya sio sharti mtu matai na kanzu sala lazima kwaye na kanza, yani kwa imamu. Na kwanza nanko hapa الانتقال من تفرد إلى إمام hujuza mtu kwaye yani kwaye waliko ingie peke sala kama kwa imamu hujuza, yani hadi bichintu. Kadhalika aidan min imamin ila infirad, chiwawe nanko wele imamu karumake nanko kwayo ni infiradi nayo hujuza, hizo zote ba hujuza. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يعلمنا ما ينفعنا وأن ينفعنا بما علمنا ويزدنا علما وعملا.